Naitwa Robert Chirimu, ni msanii au mwenyekiti wa kikundi cha Nyati Mchoya kutoka mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chamwino, tarafa ya Chilonwa na kata ya Chilonwa, kijiji cha Nzali. Mashindano ya hapa Mbeya nimeona mashindano yana changamoto mno. Changamoto yake ni kwamba nimeona ngoma mbalimbali vijana wakicheza, wakati zingine sijaziona. Kwa hiyo nimeona kuna changamoto kubwa sana hapa Mbeya. Watu kutoka kama Dodoma tumejifunza kwamba wasanii, hasa wasanii, tumejifunza kwamba wanapocheza sana sana wengi zaidi ni kutumia nguvu sana. Tumejifunza hilo. Lingine tumejifunza umoja, ushirikiano na kubadilishana mawazo katika ngoma.
Naitwa Makame Hamis Kombo aka Bambuti, ni kutoka Zanzibar. Tamasha liko vizuri, tamasha liko vyema. Karibuni yote tuliyoyaangalia tumejifunza, na tukisema tuige basi tunaweza kuiga, kwa sababu ukiacha kucheza ngoma za visiwani, sisi hata ngoma za bara baadhi ya ngoma tunacheza. Tunachoondoka nacho, yani tumeondoka na vingi tu. Kwanza tumeondoka na changamoto ya hili tamasha, mbali ya kufanyika huku, basi tukashawishi hata tulikotoka lifanywe tamasha hili.
Naitwa Ali Juma Mohamed, ni mbunge wa jimbo la Shauri Moyo katika mkoa wa Mjini kule Zanzibar. Tamasha hili kwa kweli limetupa mwamko mkubwa sana, hasa katika swala hili la utamaduni na pamoja na utalii wa utamaduni. Lakini kubwa zaidi ni kuhamasisha shughuli hizi za utalii katika nchi yetu. Hivi sasa hivi swala la utamaduni licha kuwa linatokana na historia, lakini pia ni suala ambalo linaweza likasababisha ajira kupitia kwa vijana wetu. Kwa hivyo swala hili tumelichukulia kama ni changamoto. Hata mimi binafsi nimewaza sasa hivi nasema na mimi basi wacha nikajaribu kufanya, ijapokuwa inawezekana sio kubwa, lakini angalau na mimi nikafanya tamasha kama hili la utamaduni. Kubwa kwanza nabeba umoja. Unajua hapa vimekuja vikundi vya makabila tofauti, vimekutanyika siku tatu hapa kwa pamoja. Kwa hiyo kwanza wamejenga upendo, wamejenga urafiki, wamejenga umoja. Kwa hiyo kubwa zaidi kwanza kujenga umoja wa Tanzania, kwa sababu tamasha hili limewashirikisha mpaka watu kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano, manake Zanzibar. Kwa hiyo hapa kumejengeka umoja, maelewano na urafiki kwa Watanzania. Ngoma za huku mara nyingi nimeziona ni ngoma ambazo zina vishindo vikubwa sana, tofauti na zile za Zanzibar. Kwa hiyo pia ni changamoto, kwa sababu wote ni utamaduni wa Mwafrika na sisi ni Waafrika, kwa hiyo tuna tamaduni tofauti tofauti. Kwa hiyo changamoto, yani nimefurahika na namna wanavyozicheza kwa vishindo kidogo.